Jambo endelevu. Vijana, mimi napenda niwaambie jambo moja tu. Vijana, unapokuwa kijana usikate tamaa. Kijana, unapokuwa kijana bado maisha ya kesho bado mengi unayo. Mimi nimesimama mbele yenu ni kijana wa zamani. Mwaka 1974 na mimi nilikuwa kwenye TANU Youth League kabla CCM haijazaliwa. Tulikuwa vijana watano na mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana mwaka 74. Nani kati yenu alizaliwa mwaka 74? Nani alizaliwa mwaka 74? Sasa mwaka 74 imagine nilikuwa mwenyekiti wa vijana TANU Youth League, lakini imekwenda nimekuja kupata udiwani wakati na miaka 55 mwaka 2005. Miaka mingapi imepita? Sikukata tamaa, nimeishi ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimekuwa na kadi ya TANU Youth League, nimekuwa na kadi ya TANU, nikaja kuwa na kadi ya CCM, hatimaye miaka mingapi imepita mpaka nimekuja kuwa kiongozi wa kata, kuwa mheshimiwa diwani. Sasa vijana, msikate tamaa, bado mna siku nyingi za kazi. Hujui mbele Mungu amekuandikia nini. Kuwa na msimamo, kuwa na uzalendo, penda nchi yako, penda chama chako, jenga nidhamu, kuwa na nidhamu, kuwa na nidhamu ya kutii mamlaka, tii viongozi waliokuwa juu yako. Hakuna siku Mungu hata kuacha hivi hivi. Mungu hawezi kukuacha. Iko siku na wewe kijana utafika katika nafasi ambayo unaitamani, lakini kuwa na msimamo, kuwa na nidhamu. Viongozi wote wamefika katika nafasi mbalimbali, sio kwa kubahatisha, wametoka mbali. Sasa vijana, kuweni na msimamo, kuweni na uzalendo wa kuipenda nchi. Nchi yetu ni hii Tanzania, hakuna nchi nyingine. Leo hata ukipenda nchi nyingine haitakusaidia. Penda wazazi wako, penda chama chako, Chama cha Mapinduzi. CCM oye!